Sawa na maudhuu ya shekhe wetu ambaye alikuwa wiki iliyopita, Habibul Malik, alituambia yaumul jumaa huwa afdal min al-ayyam. Anasema siku ya leo ni ndo bora za masiku zote ambavyo alivyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa yaumu alladhi khalaqa Allahu abina Adam alayhi salam. Siku ya leo ndio kama siku ambayo Allah kamuumba baba yetu alayhi salam Adam. Kisha baada ya hapo anamwambia ya Adam uskuna anta wa zawjuka aljanna. Kisha siku ya leo ndo Allah amemridhia tena kwa kumtoa mahala ambapo alikuwa tahta al-arshi, chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anamwambia ya Adam, ewe Adam, skun anta wa zawjuka aljanna. Allah anamridhia atoke pale aingie ndani ya pepo, ende akapate starehe ya peponi. Baada ya hapo tena Allah subhanahu wa ta'ala anasema kutokana na siku ya leo Allah alimwambia Adam fa'azzalahuma, Allah anamtoa Adam pamoja na mama Hawa kuwatoa huko yani peponi na kuwateremsha tena duniani. Na linafahamika siku ya leo ndo siku ambayo Allah alikubali tena dua ya Nabiullahi Adam alayhi salatu wasalam. Afu istoshi siku ya leo ndo itakuwa tena siku ya Kiyama. Ama kiyama kwa ibn Adam, kiyama ina maana mbili. Maana ya kwanza ni alama al-maut, ni mtu akiingia katika umauti, hiyo ni kiyama chake kwa kwanza. Na kiyama cha pili istoshi ni kiyama ambayo imeitwa yaumu saa, itakayofika hiyo siku. Kumbi hapa ndio mwanzo wetu, tujitahidi sana kwa kila yoyote huwa alikuwa ana fursa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kutokumfata Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hapa kabisa ndo maada yetu insha Allah ta'ala. Leo ni khutba ya pili miongoni mwa khutba ya Shawwal ama Dhulqa'da. Hii Dhulqa'da ni mwezi wa 11 miongoni mwa miezi ya Kiislamu, ndo imeitwa Dhulqa'da. Miezi ya Kiislamu inaanzia Muharram mpaka Dhulhijja, yani Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Awwal, Jumada al-Ukhra, Rajab, Sha'ban, Shawwal, Ramadhan, Dhulqa'da na Dhulhijja, yani miezi 12. Na hivi kabisa tumesha kuingia ni mwezi wa 11 ama 11 mwa miezi ya Ramadhani. Na hiyo Dhulqa'da ni maandalizi ya watu watoke mahala ambapo wanapopaishi wende katika mahala palipokuwa mahala pasafi, mahala ambapo sio kila yoyote atakayekuwa hana uwezo ana haki kutoka hapo nyumbani kwake na anasafiri kwenda huko. Hii ndio mwezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na amri za hija ama kwenda kufanya pelegrinage. Na hii hija ukiitakia kuichukulia dalili yake kiundani katika nguzo tano za Kiislamu alivyotufahamisha Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema bunya lislami ala khamsa, nguzo ya Kiislamu ni nguzo tano. Anasema jambo la kwanza, shahadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, ni kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba Allah ni upeke yake, hajakuwa mshirika yake fi ibadihi wala fi mulkihi. Allah hana mshirika katika ibada yake ama katika kuumbwa. Make maana ya kuibada ni hivi, tunakuja msikitini tumeswali sasa hivi, ikitoke baada ya masaa fulani tukirudi manyumbani tunakwenda tena kufanya ibada katika ibada kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Allah hana mshirika katika ibada. Ama fi mulkihi, Allah hawezi kuwa na mshirika katika kuumbwa kwake katika habari za ufalme. Kwa sababu ya nini? Anasema Allah, itakapopulizwa baragumu watu wote watakuwa wanaondolea ardhini. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atauliza, na haya maswali ambayo yanazungumziwa katika hutuba yetu ya leo, Allah subhanahu wa ta'ala kumuhusia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitulizia wafalme ama manabii wanne, kisha na washirikina ambao walivyokuwa kila karne katika awama nabii. Allah aliulizia mtu wa kwanza ni Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wasalam, na nabii wa pili alikuwa ni Nabiullahi Isa alayhi salam, nabii wa tatu alikuwa ni Musa, na nabii wa nne alikuwa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio mitume wanne ambao Allah Anawakusudia katika hutuba yetu ya leo. Ama kwa watu ambao walikuwa ni washirikina ambao wanaistahiki adhabu ya Allah, watakapotajwa wanaitakia laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kama utakuwa atatajiwa huyo mtu ama huyo binadamu, kama bado hujamtakia laana, utakuwa katika makosa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa kwanza kiwemo ni Namrud laanatullahi alayhi, mtu wa pili akiwemo ni Abu Jahali laanatullahi alayhi, mtu wa tatu akiwemo ni Firauni ambaye ni mjukuu wa huyo Namrud. Make huyo Namrud alikuwa ni zama za Nabiullah Ibrahim, na huyo Firauni ndiye alikuwa mjukuu wake wa Namrud. Na mtu wa nne ni Karun, ambao Allah alimpa adhabu kwa kumlani, kumtakia laana sawa na kizazi chake mpaka na mali yake, vyote vinazama ndani ya ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbi hiyo ni kitu cha kwanza katika nguzo ya Kiislamu. Huwezi kuwa mwaminifu ama huwezi kuita Muislamu hali ya kuwa bado hujatoa shahada. Na hiyo shahada pia tunasema ina maana mbili. Shahada ya kwanza kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala, na shahada ya pili ni kumkubali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladhi jaa alaina bidini alhaq, mtume ambaye bila shaka hana wasiwasi, atakapotajwa mbele ya waaminifu lazima umtakie radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie, na akiwemo miongoni mwa wale ambao kabisa ni majahil, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Mtakavyojumuika katikati yenu kuna waaminifu na makafiri, lazima kuwafahamisha kwanza hao makafiri daraja ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja gani. Kumbe shahada ya pili haiwezekani itoe shahada ya kumkubali Allah bila kumkubali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hizo rehma zisimfikie peke yake mtume, isipokuwa zingie katika ndani ya manyumbani yake. Hapo katika nyumba ambayo alivyokusudia Allah ni watoto wake bwana mtume na saba yake bwana mtume na wake zake bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zikomee kwao, isipokuwa zingie kwa waaminifu wote ambao wamejitahidi kuelekeana na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala ila yaumul haq, mpaka ifike siku ya ukweli. Amma ba'd, fa inna mawdu'una al-yawma insha Allah ta'ala, siku ya leo katika mazungumzo yetu tutakichukua kisa kifupi sana, kisa cha Nabiullah Suleiman alayhi salatu wasalam. Huyo Nabiullah Suleiman alifahamika, hakuna khalifa, hakuna mtume alivyokuja alipewa mamlaka na mitume wengine kumzidi Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allah alisema huwa khataman nabiyina, yeye kabisa ndo afdal, alikuwa mtume wa mwisho. Lakini kinyume na bwana mtume alikuwa na ufalme, hajawahi kuwa tena mwingine kumzidi Nabiullah Suleiman alayhi salatu wasalam. Katika hiki kisa ukitaka kukichukua vizuri, uingie katika Suratun Naml. Hii sura ni sura ambayo imeitwa ni sura ya kidudu chungu, yani kama hiyo sisimizi linafahamikana. Na hiyo namli alikuwa ni kidudu, kila akizungumza Suleiman alikuwa na sifa kubwa sana, na kabla hajapewa hiyo sifa Allah subhanahu wa ta'ala alimuuliza Suleiman, anamwambia baina riziki na baina ilmu, make kwa kukupa elimu na kwa kukupa riziki, baina ya vitu viwili unataka tukugabize nini? Suleiman anapiga hisabu, anatizama kulia kushoto, anatizama bwana, ikiwa kama nitakuwa nimeomba riziki, kuna siku riziki itakuwa imemalizika, ama labda nikiomba riziki kwa Allah itasababisha riziki nipeleke katika habari za shirki. Na kwa kweli Suleiman alifika kiasi kabla Allah hajampa adhabu ya siku 40, aliingizwa katika, alioa mwanamke ambaye alimpeleka katika habari za kishirki. Fungua katika Suratu Namli itakuzungumzia hiyo habari. Kwa hiyo huyo Suleiman alayhi salatu wasalam huwa alikuwa ni nabii. Baada ya Allah kumuuliza unataka tukusudie nini baina ya riziki na baina ya ilmu, anasema nataka unijalie niwe na ilmu, kwa sababu hiyo ilmu nikiwa nayo itakuwa imenisababishia nipate mahari, na baada ya kupata mahari, kwa sababu nitakuwa na ilmu, itakuwa ni makusudia kuielekeza ilmu yangu, itanielekeza sawa sawa na utajiri wangu. Kwa hiyo katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya Suleimani kuuliza swali atapewa nini, anasema unipe ilmu.
Allah anasema fafahamnaha Suleimana wa kulna hataina hukman wa ilma. Anasema tumemfufunulia, tumemfungulia huyo Suleiman. Ataina, tunatoa kwetu sisi, tunampa yeye hikman wa ilma. Suleiman aliomba kitu kimoja kwa Allah, lakini Allah anamkabidhi vitu viwili. Kitu cha kwanza Suleiman aliomba ilmu, Allah anasema ataina hukman wa ilma. Jambo la kwanza tunampa kuhukumu, ajui maana ya kuhukumu baina ya binadamu na baina ya viumbe vingine vya Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu, ikiwa kama utakuwa una ilmu lakini hauna busara, ilmu yako haina nafasi. Ama kama utakuwa na busara huna ilmu, hiyo busara yako haina nafasi. Kumi vitu viwili vinakwenda sambamba. Ikiwa kama utakuwa na ilmu, inabidi uwe na busara. Ikiwa kama utakuwa na busara, inakuomba uwe na hikma. Kwa maana katika Qur'ani Allah anasema ataina hukman wa ilma. Jambo la kwanza tunampa Suleiman hikma, tunampa busara. Baada ya kumpa busara, afu tunamzidishia kuwa na ilmu. Fafahamnaha Suleimana wa kulna hataina hukman wa ilma wasakharna, na tumemfafanulia, tunampa mfano kama alivyokuwa baba yake Daudi alayhi salatu wasalam. Huyo Nabiullahi Daud wanakuambia dunia mzima kuanzia mitume yote hadi ingie kiyama, asingekuwa tena binadamu mwenyewe atakuwa na nguvu kama ya Nabiullahi Daudi alayhi salam, ambaye alikuwa ni baba yake Nabiullahi Suleiman. Huyo Nabiullahi Daud katika kujenga nyumba, yeye alikuwa hana shida ya kutafuta vifaa vya kutengeneza nyumba, bali alikuwa akificha katika mlima, anaichonga hiyo mlima na anatengeneza vyumba humo ndani na anakuwa anaishi huko ndani. Na kazi yake alikuwa ni mseremali ama alikuwa fundi chuma yani. Na kazi yake kabisa, ikiwa kama anakusudia kuchukua chuma aitengeneze gari, atengeneze sijue kitu fulani, ilikuwa ni mkono wake kabisa ndo alikuwa imemiliki. Yesi kama watu wataita watu wamsaidie, watu wawili watatu, bali kutokana na ilmu na uwezo ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Nabiullah Daud, ndo Allah anamrudishia tena Suleiman alayhi salatu wasalam. Allah anasema wasakharna ma'a Daud aljibal, na tulikuwa tumemrahisishia Nabiullah Daud mlima. Na baada ya kumfanyia hivyo, baada ya Suleiman Allah anampa ilmu, Suleiman alikuwa bado hajajua kumiliki ilmu yake. Afu kuna siku kabisa mpaka afike kiasi kwa kupata mtihani, aliorganizee siku moja vita fulani. Katika hiyo vita alikuwa mzee, alikuwa na binti wake, alikuwa mzuri sana, anasifika katika Baitul Muqaddas. Kila akitembea kabisa, alikuwa yule mwanamke alikuwa ni qurratun a'yun. Kuna maana mbili, kuna hurul aini na kuna qurratun a'yun. Au mahurul aini ni wanamke ambao Allah atajalia miongoni mwa waaminifu ambao watakuwa wanaishi nao ndani ya peponi siku ya Kiyama biidhnillah, kwa wale wataingia katika ndani ya pepo. Na ukitizame katika suratu Al-A'raf kuna aya imeitwa hiyo ashabul A'raf, watu wa A'raf watakuwa baina ya mbingu, yani watakuwa baina ya moto na pepo, watakuwa katikati pale. Afu kwa kuomba dua au ashabul A'raf watamwambia Allah, utujalie tusiwe miongoni mwa wale ambao walikuwa duniani walikuwa wanafanya makosa kisha wanafanya kheri. Sasa Allah hawezi kuingiza peponi isipokuwa waonje fadhila ya pepo na waionje fadhila ya moto. Sasa kutokana na dua ambao watakayoiomba watamwambia Allah, utujalie tusiwe miongoni mwa wale ambao walikuwa na wadhulumu nafsi yao. Ndio kwa maana katika Qur'ani, sawa na kisa chetu cha siku ya leo, tutajaribu kumzungumzia Suleiman alayhi salatu wasalam, na tujue ya kwamba siku ya leo kabisa ni hutuba yetu ya pili miongoni mwa hutuba ya mwezi wa Shawwal, yani ya Dhulqa'da. Watu ambao kabisa wana uwezo wajitahidi kwa ajili ya kwanza kuandaa pesa zao, wajitahidi kwa ajili ya kwenda kufanya hija, itakuwa ni jambo la maana miongoni maki watakamilisha nguzo tano za nguzo za Kiislamu. Nguzo ya pili tunasema ni kusimamisha swala tano. Nguzo ya tatu ni mtu kufunga Ramadhani. Nguzo ya nne ni kutoa zaka ama sadaka, na nguzo la tano ni kufanya hijjul baiti man istataa ilayhi sabil. Ni watu kabisa kujitahidi kutoa pesa zao, kuacha familia, wanakwenda kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kufanya hija. Huyo Nabiullah Suleiman alayhi salatu wasalam, kuna siku kabisa ilikuwa jihadi katika kitongoji chao. Kutokana na hiyo vita, Suleiman aliamrisha vijana, anaambia vijana wote ambaye ana mwanamke ambaye bado hajaoa, tujitahidi twende tukapigane huko vita. Walipokwenda huko Suleiman alayhi salatu wasalam, baada ya kufika huko, maskini baba yake ya ule mwanamke anafariki. Baada ya baba yake kufariki, Suleiman anarudi. Baada ya kurudi, anamliza yule mwanamke, anamliza Suleiman alayhi salam, anamwambia ya Suleiman, aina abi, naaminia kuenda katika jihadi, ulienda na baba yangu, lakini uliporudi sikumwona tena baba. Sasa unaambie baba yangu yuko wapi? Suleiman anamwambia fa inna abuka kademata fi jihadi, anamwambia bila shaka hivi tunaongea tena, baba yako hatuishi naye duniani, bali baba yako kesha kuonja mauti. Hivi tunaongea alikuwa amepigwa katika jihadi na ameuawa huko, na hivyo tulimwacha tumemstiri huko huko. Kwa hiyo hivyo tunaongea leo hauna tena baba yako. Ikabidi Suleiman kabisa, katika sawa na riwaya, anamwambia yule mwanamke, mimi siku ya leo nataka nikuoe. Suleiman anamchukua yule mwanamke, anamuoa, anakuwa miongoni mwa wake zake. Suleiman anakuwa anamiliki ndani ya nyumbani kwake. Sasa ilikuwa kila siku, sikilizeni gisi wanamke ambao tunavyoendelea nao katika maisha, na hivi tunafika karibu na kwenda kufanya hija, na kuna wanamke kabisa wataleta mtihani kwa waume zao ambao wameshakuwa na uwezo ya kwenda kufanya hija, lakini watakuwa wanajibakhilia kwa kuona kutoa hiyo pesa itakuwa nyingi. Ikabidi maskini Suleiman alayhi salatu wasalam anambeba yule mwanamke, anamuingiza ndani ya nyumbani kwake. Baada ya kumwingiza ndani maskini, ikabidi Nabiullah Suleiman anamuoa yule mwanamke, anamweka miongoni mwa wake zake. Yule mwanamke Suleiman ikitoka kwenda kulingania watu, akirudi nyumbani kwake anamkuta mwanamke ni mnyonge tu. Anamwambia, kwa nini toka baba yako alifariki na mimi nimekuoa kabisa, umeshakuwa miongoni mwa wake zangu na mimi hali ya kuwa ni mfalme. Sasa ni nini kila siku kila nikienda nikirudi nakuta hali ya kuwa wewe ni mnyonge? Yule mwanamke anamwambia Suleimani, ili uishi na mimi kwa amani katika nyumbani kwako, nataka nikuombe kitu kimoja tu. Ikiwa kama utatekeleza, mimi kwa kila siku nitakuwa naishi kwa raha, na unachokitaka Suleiman nitakuwa nimekutengenezea. Suleiman anamwambia ndiyo, nataka uniambie, sababu mimi ni mfalme, ninachokitaka mimi sawa na uwezo wa Allah kisha kunipa nitakuwa nimetekeleza. Mwanamke anamwambia Suleiman, na kuomba kabisa, si unajua baba yangu, namuona baba yangu kabisa sura zake. Suleiman anamwambia ndiyo, nimemfahamu vizuri. Anasema ili niishi kwa amani ndani ya nyumbani kwako, nataka uchukue sanamu, utengeneze sura ya baba yangu, umchore baba yangu gisi sawa sawa na maumbile alikuwa baba yangu. Kila nikimfikiri baba, nikitizama hii sanamu, itakuwa nimemuona kama mbele yangu niko na baba, na nitakuwa naishi nawe kwa amani katika ndani ya nyumba. Sulemani anamwambia mbona mambo madogo sana hii? Hii kwa dakika ungesema toka zamani ningemaliza hii shida. Kwa sasa hivi nataka nikutengenezee unavyotaka picha ya baba yako, mimi ndo kazi yangu, nataka ni tena sio hata mimi Suleiman nitakuwa nimetengeneza. Hapo nataka kuamrisha viumbe miongoni mwa viumbe wanataka waichukue hiyo picha za baba yako, wamchore baba yako, na utakuwa unaishi naye ndani ya nyumba kama unavyotaka kuishi kwa usalama na mimi. Maskini Suleimani anaita majini miongoni mwa majini, na ikikisa kinataka kukwambia kwamba mwanamke inawezekana akutoe katika kheri na akupeleke katika shirki, usione ajabu. Ama mwanaume ana uwezo miongoni mwa mwanamke kumtoa mwanamke katika ibada na kumpeleka katika shirki. Ikabidi Suleiman alayhi salam anaita miongoni mwa majini, anaonesha hiyo sura ya baba yake ya yule mwanamke, anasema nataka muitengeneze hii picha vizuri sana, ikiwa kama mtakuwa mnakosea mtapata adhabu, kwa sababu katika ilmu ambayo Allah alimpa Suleiman alayhi salam alikuwa anamiliki hata majini. Ikiwa kama jini atafanya mzaa, Suleiman ana uwezo anamchukua na anampiga fimbo na kumpa adhabu.
Kinyume na sisi siku ya leo, tawakali yetu badala ikwe kwa Allah, tawakali yetu inakuwa katika majini. Ikabidi majini wanachukua hiyo picha za baba yake yule mke wa Suleiman alayhi salam, wanaitengeneza vizuri, wanaichora vizuri sana. Sasa ikabidi sasa Allah anataka kumpa Suleiman mtihani. Suleiman alijua ya kwamba mimi ni mtume, mimi ni mfalme na miliki viumbe vyote duniani, lakini sasa Allah anataka kumwambia daraja ya Suleiman sawa na ilmu ya Allah ni tofauti. Ikabidi baada wanaitengeneza sanamu ya Suleiman, baba yake huyo Suleiman anamwita mwanamke, anamwambia vipi, unasemaje hii picha ama sura unaiona ndo kama sura ya baba yako? Katika riwaya anasema mwanamke hakumjibu isipokuwa na tabasamu, maki anaonesha yani alama kama amecheka. Maki hiyo alama ni alama ya kumwambia Suleimani mwanamke anaridhika katika nafsi yake. Ndo hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia utakapoongea na mke wako kwa kumzungumzia katika hasira ama ukimwambia katika maneno mazuri, ikiwa kama atakuwa bado hajakupa majibu, ikiwa kama lile jambo litakuwa linamwingia katika moyo, yaani zinampendeza, alama yake ya kwanza utamuona anatabasamu, anajifanya kama anacheka na bado hajacheka. Kabidi mwanamke wa Suleimani baada ya Suleimani kumuuliza, vipi hii picha, hii sura ni kama sura ya baba yako ama nilitofautia? Mke wa Suleimani anatabasamu tu, ameonyesha alama za kucheka. Suleimani anasema mashaallah, mke wangu tayari kisha kuridhika. Anamuuliza, vipi toka leo tutakuwa tunaishi kiusalama ndani ya nyumba ama kutakuwa utofauti? Mwanamke anamwambia wallahi, kuanzia leo hadi baina ya mimi na wewe kufa, tutakuwa tunaishi katika salama kwa hii nyumba. Kwa sababu ya nini? Nimesha kuona mbele yangu baba yangu yuko mbele, hali ya kuwa baba kishafariki. Na hapo mwanamke kamlazimisha Suleimani, kamtoa katika kheri na kampeleka katika makosa. Huyo ni mfalme ambaye Allah alimpa ilmu. Asa mimi na wewe ambao leo tukuwazalili, Qur'ani hatukuisoma yote, tafsiri hatujui, ilmu yote kabisa hatuijui. Vipi wake zetu si dakika kidogo wanatutoa katika kheri na kutupeleka katika shirki? Ama wanaume leo unamkuta mke wako huwa na imani, unamtoa katika kheri na unampeleka katika shirki. Ikabidi Suleimani anasema mashallah. Kwa hiyo desturi la Suleiman, alikuwa anatoka nyumbani kwake asubuhi anarudi jioni, kwa sababu alikuwa anaenda kulingania, kwenda kufunza watu ibada ya Allah, maana ya ibada, maana ya Allah ni nani, makusudia sisi kuingia peponi, naomba tufanyeje? Ikabidi maskini kila Suleimani akitoka nyumbani kwake, huku anamwacha mke wake, anamwambia huku unapobaki ufanye ibada. Mwanamke badala ya kufanya ibada, kazi yake sasa anaanza kusujudia hiyo sanamu ya babake. Suleimani kabisa maskini hana habari. Suleimani anatoka nyumbani kwake, anaacha mke wake, anakwenda kufanya da'wa, anakwenda kulingania watu, kwa sababu Allah alimwamrisha Suleimani ya kwamba wadai Allahi, kazi yako Suleimani tunakutuma wewe si kwa ajili ya kukaa tu nyumbani kwako, isipokuwa wewe kazi yako ni kwenda kulingania watu, wasiraja munir, na uwaombie watu, waongoze watu katika njia ya nuru, ili watu watoke katika ujinga wende katika kheri. Kwa sababu ya nini? Abuka alikuwa baba yako Daud alikuwa ni mcha Mungu sawa na imani yake, ndo tulimjalia kabla hajafariki, tunakupa wewe kijana Suleimani uwe unamrithi baba yako kwa ajili ya kulingania watu. Maskini Nabiullahi Suleimani anatoka nyumbani kwake anaenda kulingania watu, na nyumbani kwake mwanamke anabaki kusujudia sanamu ya baba yake, ambayo picha ambayo Suleiman aliamrisha majini waichonge kabisa. Hata siku ya leo Waislamu, kuna wanamke wa Kiislamu, mwanaume anatoka nyumbani kwake anakwenda msikitini kuswali, yeye anamchukua pasta na kuja kumwombea ndani ya nyumba. Mzee anatoka na kwenda msikitini kusali, mama anabakia tu TV mashaallah katika nyumba yake, anatafuta zile CD nzuri, diski nzuri, kila ikienea muda wa swala anajua bwana potelea mbali habari ya swala hamna. Bwana anakwenda kufanya ibada na huko mama anabaki kufanya ibada ya kutizama TV.
Baba akisubutu tu kusafiri toka hapa mpaka Lubumbashi, nyumbani kwake ndio zinakuwa kanisa. Make ukione desturi kama hii ilikuwa imeanza toka zama za Nabii Suleiman alayhi salam. Kutokana na hiyo maneno Suleiman aliwahi kufanya, Allah alimpa pinisio ya siku 40 ama 40 jour. Alimpa pinisio ya kumnyang'anya kwanza katika ufalme kwa kutizama sawa na daraja ya ilmu yake, sababu alikuwa anataka kujiweka ya kwamba kama gisi yeye ni mfalme anamiliki kila kitu, labda atakuwa na ilmu ya kumzidi Allah subhanahu wa ta'ala. Ikabidi maskini Suleiman anaenda kulingania watu, mwanamke anabaki kusujudia masanamu mpaka kuna siku Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia, ya Suleiman, ewe Suleiman, kazi gani unakwenda kulingania watu huko, na hali ya kuwa unapotoka nyumbani kwako unamwacha mke wako yuko na sujudia sanamu ambayo uliamrisha majini kutokana na ilmu ambaye sisi tunaukabiza, mke wako anaanza kufanya kufuru ndani ya nyumbani kwako na hali ya kuwa wewe ni mfalme. Ikabidi Suleimani anamwambia, Mola wangu, mbona nyumbani hakuna sanamu kabisa na mke wangu kabisa mcha Mungu? Allah anamwambia, subiri Suleiman, kikuche kesho ukija kulingania watu tutajua kinachoendelea katika nyumbani kwako. Ikabidi maskini Suleimani kama kawaida yake anaamka asubuhi, anaanza kwenda kulingania watu. Allah anamwambia hapo hapo, Suleiman, usiendelee kulingania watu, haraka sana urudi nyumbani kwako, utakwenda kumkuta kurratun, kipenzi chako, kitulizo chako cha macho kinafanya nini ndani ya nyumba. Suleimani anarudi kwa ghafla, alipofika anamkuta mwanamke yuko anasujudia sanamu ya babake. Allah anamuuliza Suleimani, unasemaje? Mke wako ibada gani yuko anafanya ndani ya nyumba? Suleimani anashinda majibu ya kumpa Allah subhanahu wa ta'ala. Suleimani anaanza kulia. Allah anamwambia, ya Suleiman, ana as'aluka, nakuuliza, limadha tabkika, nini na kufanya ulie? Mimi nakuuliza tu, mke wako anafanya nini ndani ya nyumba na wewe kazi yako nini? Suleimani anamwambia Allah, kazi yangu mimi ni kwenda kulingania watu. Kisha mke wako nyumbani anafanyaje? Anasema tayari mimi nimemkuta mke wangu huwa yuko anaabudu masanamu, yuko anasujudia sanamu. Allah anamwambia ndo basi, kutokana na hiyo mtihani ambayo inapatikana ndani ya nyumbani kwako, subiri, tutakwambia jambo fulani. Katika ilmu ambayo Allah alimjaalia nayo Suleiman alayhi salam, Allah alimpa pete fulani, alikuwa na bag katika vitanga vyake vya mkono yani. Na katika hiyo pete ndo ilikuwa inafanya miujiza ya kila aina. Ikiwa kama anataka kuamrisha mlima litoke kulia kwenda kushoto, anayezungumza biidhnillahi linatembea. Akitaka kuamrisha mandege itoke kule ikuje huku, mandege inafata amri. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamuuliza Suleiman, kazi yako wewe, ilmu tunakupa, ulikataa utajiri. Sasa mke wako kabisa anaanza kwenda katika shirki, anakataa kukufuata wewe Suleiman. Ikabidi Suleiman kwa hasira ambayo alikuwa nayo anachukua hiyo sanamu na kumwambia mke wake, ikiwa kama unataka ndoa ya mimi na wewe imalizike, hivi siku ya leo itamalizika. Anachukua hiyo sanamu na kwenda kuimaliza yote. Baada ya kufanya hivyo, Suleimani anatoka, anachukua pete lake, anampa mke wake, anamwambia, mimi katika hiyo pete kuna hizo pete, kuna jina la Allah wameandika Allahu, hizo pete ni haramu kuingia nazo ndani ya choo. Ama kuna pete wameandika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So siku ya Idi, siku ya leo dunia huwa nimeweza kwenda kuharibika, yani kuna makafiri kabisa huko unatunga vitu vinaandikwa jina la Allah, linaandikwa jina la Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almaksudi sisi Uislamu tuingie katika makosa. Kabidi Suleimani anachukua pete lake na anamwachia mke wake, anamwambia mimi nazunguka kidogo huko nyuma. Afu Allah kwa kumwambia kwamba Suleiman bado hajakuwa na ilmu, Allah akambadilisha jini. Miongoni mwa wale majini Suleiman alikuwa na miliki. Suleiman kajibadilisha maumbile ya Suleiman. Anatoka huko kwenye choo, alikuwa anarudi mbele ya mke wake, anamwambia nipe pete zangu. Na hiyo pete kabisa ndio ilikuwa katika ufalme. Anamwambia nipe pete zangu, na mke wake hakujua kwamba ni jini. Anajua mume wangu Suleiman alikuwa anazunguka na anarudi. Kwa hiyo anatoa hiyo amana na anampa Suleiman, kwa sababu katika Qur'ani Allah anasema Inna arda al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna yahmilnaha wa shafaqna al-insan wa hamala al-insan. Allah alipoitengeneza amana ya uchamungu, amana ya Qur'ani, amana ya biashara, amana ya maisha, ni kwa ajili ya kutuambia mimi na wewe, laiti mbingu na ardhi vilivyochukua hiyo amana ya Qur'ani. Allah anasema vilimwambia Allah wanaogopa kabisa kuichukua amana. Amana ni kitu kama mtu atakukabidha umlindie, usije kwenda kuipoteza ama usifanyie kazi bila idhini yake. Asa Suleiman baada ya kuacha pete kwa mke wake, yeye yuko anajisaidia, jini kabadilika, anakuwa picha la Suleiman hivyo hivyo. Suleiman special anakwenda kwa mke wake na kumwambia nipe pete zangu. Mwanamke anajua mume wangu Suleiman, anatoa hiyo pete na anampa yule jini bila kujua ya kwamba kabisa huyo ni jini, siyo mume wangu. Ikabidi yule jini anatoka kwa hasira ambayo majini walikuwa nayo, wanajua huyo mfalme tukikosea tu ametupa adhabu kwa kupiga hivi, na yeye katika siku ya leo ufalme wake unakwenda. Na huyo jini wala hakukuwe na bezoea kuwa mfalme duniani. Kazi yake alikuwa anataka kwanza ufalme wa Suleimani pia umalizike duniani. Anachukua hiyo pete anakwenda kuitupa baharini. Suleimani anatoka kujisaidia, anakwenda mbele ya mke wake na kumwambia, nipe khatamu yangu, nipe pete yangu, iko wapi? Mke wake anasema subhanallah, utukufu wa Allah, nini natoka siku ya leo Suleiman? Suleimani anamwambia unashtuka nini? Nilikuachia pete langu, nipe pete bwana, ndio nimetoka kujisaidia. Mke wake anamwambia si Suleimani mwingine anatoka hapa kabisa, sumesha chukua pete lako. Suleimani anasema mi kabisa sikuchukua pete, nilichukua sema nilikuachia nazunguka na hivi namaliza ndo nakuja nichukue pete langu. Hivi pete nani ataichukua? Hapo katika ilmu Allah alimpa Suleiman tena hamna, kwa kujua ya kwamba jini ndio alichukua, kwa kumiliki tena hewa. Suleiman anatizama mbinguni, ardhini, Allah anaanza kumpa mtihani. Katika hiyo mtihani, wallahi Uislamu, hakikisha ya kwamba kama we mzee ama kijana utakuwa na mke wako nyumbani, ama mzee una mama zetu nyumbani na vijana wako, ikiwa kama hujawaelekeza sawa sawa na dini, mtihani ya kwanza utaipata ni duniani. Kisha mtihani mkubwa mno itakuwa ni siku ya Kiyama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suleiman anaanza kuleta amri, kwa sababu kawaida yake alikuwa kila akizungumza anaambia yani pepo isimame itoke huku iende huko. Pepo haimjali Suleiman. Anaamrisha hewa, nataka mlima litoke hapa liende huko. Mlima kabisa halitikiziki. Anaita ndege, anaita majini, kabisa kabisa, ilmu hamna tena. Allah anasema alimul ghaibi wa shahadati huwa rahmanur rahim. Aliyekuwa na ilmu ya wazi ya siri ni Allah subhanahu wa ta'ala. Suleimani anatizama siku ya leo, nataka nifanye tena nini? Anaingia katika istighfar, anaanza kuomba msamaha sawa na madhambi na makosa ambayo alikuwa amepitia siku ya nyuma. Sasa mimi na wewe vipi? Dhambi ambayo tulifanya juzi hivi leo tumesha kuisahau. Dhambi ambayo tulifanya hiyo mwaka ndio siongei kabisa. Na anakuambia Habibi na Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alamatu shakuwati arba. Ukitaka kuona huyo mtu alama tu dalili kabisa ujue kwamba huyo mtu ni dalili yake ni motoni. Mtume anamwambia utamtizama kwa mambo manne, na hiyo sio katika maudhui yetu. Tuko tunataka tujue vipi watu wanatoka katika ibada na kuingia katika shirki. Na hiyo mwezi kabisa ni maandalizi ya mwezi gani, na inataka itokee nini baada ya masiku, sawa sawa na pesa ambayo Allah alitujalia nayo tutakwenda kuifanyia nini. Japokuwa utarudi nyumbani kwako unamwambia mke wako, mimi nataka nikafanye hija, ikiwa kama utasikia hichi kisa isikusababishe na uingie katika makosa ambayo Suleiman alayhi salam alikuwa anaingia mbele ya mke wake. Ikabidi Suleiman alikuwa mfalme, alikuwa anamiliki kila kitu, maskini ufalme unakwenda. Atafanya tena nini? Anakuwa ni binadamu, kwa sababu Allah anasema wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah hakupata kutuumba sisi binadamu pamoja na majini isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Suleimani kazi yake anakuwa ni mwingi wa kufanya istighfar, kwa sababu katika Qur'ani Allah anasema walladhina idha fa'alu fahishatan au zalamu anfusahum dhakaru Allah. Bila shaka kwa wale ambao Waliodhulumu nafsi yao, wanakata tamaa kabisa katika manafsi zao, jambo la kwanza warudie kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yaghfiru lidhunuba illa Allah, najueni ya kwamba hakuna yoyote atakayekuwa na fursa ya kumsamehe binadamu dhambi yake isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikabidi maskini Suleiman alayhi salam anaingia katika istighfar, anaanza kuomba makosa ambayo amewahi kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuwa siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku zinakwenda maskini Suleiman yuko nafikiri pete yangu inakwenda wapi? Nani alichukua pete yangu? Na hivi kabisa tena sio ufalme. Ikabidi sasa Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumrudisha Suleiman sawa na akili yake katika hiyo busara ya Allah, sababu Allah ni fa'alu lima yurid, anafanya anachokitaka Allah. Katika makosa ambayo Suleiman aliwahi kukosa, makosa madogo, kuichonga sanamu mke wake anaanza kusujudu, ndiye makosa ambayo Allah alikusudia kumkosoa sasa, kama alivyomkosoa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Sababu Musa alikuwa anajidai ya kwamba mimi kabisa niko na ilmu kuzidi watu wote, na mpaka Musa alimuuliza Allah, vipi kuna mtu ambao ulimuumba na ilmu ya kunizidi mimi Musa? Idha kallamtu ma'aka, ikiwa kama tunazungumza Allah, anta we Allah uko unanisikia kauli yangu mimi nikizungumze, na mimi Musa niko na kusikia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alimwambia Musa huna ilmu. Katika Suratu Kahf Allah anamrudisha Musa katika ilmu. Afu hapo Allah anataka kumkosoa Suleiman makosa ambayo Suleiman alikuwa nayo katika maisha yake. Ikabidi maskini Suleiman alayhi salatu wasalam ameendelea na kufanya istighfar. Kwa hiyo insha Allah taala tunaona muda wetu tena kabisa hautoshi. Makusudio yetu kisa chetu tulitaka kuambia vipi wanamke wako natoa wanaume katika shirki, vipi wanamke wako naziwia kabisa waume wao kwa kujitahidi kwa kufanya ibada, vipi wanaume kabisa wako nakataza wake zao kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe sawa na maisha ambayo tunao leo, si kama mwanaume akisali mwanamke ataingia peponi, si kama mwanamke akisali na mwanaume atakuwa ameingia peponi. Siku ya leo balil insanu ala nafsihi basira. Katika Qur'ani Allah anasema wala taziru waziratan wizra ukhra, hakuna yoyote atakayebeba uzito wa mtu mwingine. Mwanamke atabeba uzito wake mwenyewe, mwanaume atabeba mwenyewe, mtoto atabeba hivyo hivyo, binti atabeba hivyo hivyo. Kwa hiyo insha Allah taala linafahamikana hapa hija imesha kuanza kuwa tayari, kama desturi ambayo tunaona katika misikiti mwingine. Kuna wale ambao Allah aliwajalia uwezo, hapa ndo mida kabisa, tuanze kuandaa ile pesa yetu kidogo kidogo. Tunakwenda kwa kadhi wetu ambao ni shekhe wetu mkuu hapa, tunakwenda kumulizisha habari ya hija. Tutatoka watu wangapi Kolwezi, na hija inaomba nini, inaomba kwenda kufanyaje? Make unaanza kupata mafunzo kwanza hivi kabla hija ijaingia, na baki siku kidogo sana. Ikiwa kama tutakuwa tumesha kwenda kufanya hija, kama utakuwa na hiyo golfa una haji tena, unachukua pesa unampa mtu mwingine kabisa kwa ajili ya anaenda kufanya hija kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani tuko tunazidiana, tuko tunafanyiana amali nzuri, tutakuwa tumejipatia kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la mwisho kumalizia, linafahamikana tulikuwa na maiti siku ya nyuma hapa. Kuna mzee wetu maskini masha Allah taala, alikuwa alaina hadhiru kitab, alikuwa anaelekeana sawa na Qur'an, ambaye katika jina maarufu ameitwa Mzee Adam, ambaye ni baba yake ya muadhini wetu anatutoa adhana kila siku hapa siku ya Ijumaa. Hivi maskini kwa sasa hivi tunaongea ameshakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, katuacha maskini. Na yule mzee alikuwa yuko maarufu, na hivi Sheikh Musa ambaye ni mtoto wake alikuwa anasema nataka Waislamu wajitahidi siku ya leo wajaribu kumsomea mzee wetu ambaye katutangulia, madhambi ambayo alikuwa nayo Allah msamehe, na mazuri ambayo Allah alikuwa amemwandalia alikuwa anaitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ipate. Kwa hiyo insha Allah atakuwa anasomewa baada ya swala ta sura Yasin moja moja na kumsomea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mweke mahala pazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.